Nakuomba uniache. Ona ufala.
Wacha. Bwana upuzi jiji.
Nakuomba uniache. Ona ufala. Ah, nakuomba uniache bana. Nakuomba uniache. Nini unaendelea hapa hivi? Nini wewe? Unakuja kuishia acha ujinga bana.
Mnapigana kwa nini?
Ona kamera bana.
Mko na ujinga ID yangu mnataka ya nini wala ID ya mko na upuzi.
Hebu ona kila kitu. Ah, wewe unakuanga aje bana?
Nini mbaya na wewe?
Kwanza mzee anikaribia ona hivi.
Ona hadi kamera
Umegonga nini hapa? Nini mbaya? Nini mbaya?
Acha upuzi nyinyi walai.
bana. Wewe ishia bana.
Wacha upuzi.
Na nini mbaya? Nini?
Mnanilia nini mbele?
Nini?
Wacha.
What?
Bwana upuzi jiji. Kaa hapo bana. Mzee anifuate uone. Bro, tulia hapo.
Moa.
Neighbor, Deno. Neighbor. Ay, amefunga walai, amefunga.
Amenigonga vibaya mazee.
Cheki.
Chunga hizi machupa.
Si unifungulie hapa bana.
Ai ai.
Ai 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 ai.
Hizo machupa ziweke vizuri kati ya
Cheki, Mwaniki.
kuja kwanza, kamera yako imepasuka bro.
Ai ai. Sasa hapo utafunguliwa saa ngapi?
Bro ameniumiza.
Cheki.
Nimetoka damu sana.
Si umkimbize bana, sasa unakaa hapa hivi aje? Cheki.
Amefunga kutoka nje.
Tumfuatilie bana. Cheki.
Amefunga.
Mwaniki. Mwaniki.
Oya.
Mwaniki.
Oya.
Toa hizo machupa kwanza hapo zinaweza kata mtu. Unajua mnaweza cheza hivyo unaweza wakata.
Mwaniki.
Unaona msanii kama alikuwa ametumwa.
Mwaniki. Cheki. Ah.
Zitoa hapo zipanguze guy. Eh bro, chunga chunga hizo machupa.
Nini inaendelea?
Walai cheki, walai machupa, walai msee amekuja akafungua, walai cheki venye amefanya.
Kuna msanii umekutana akienda kwenda hapo.
Eh.
Eh? Wako wapi?
Yuko nje.
Tumfuate bana. Twende twende twende.
Cheki, chunga hizo machupa. Bro, kuja kuja tumfuate kwenda huko.
Hello, what's up family? Welcome again to LEVYNE TV. So today I'm here with another episode. Na I think that video umeweza kuiona. So kuna nilikuwa kuniulizia like Levine, what about the video part 2 yenye kamera yako iliweza kuharibika na kitu kingine. So I had to bring you the part. I think umeweza kuiona na iliumiza, ndio maana sitaki kuexpose hapa. YouTube ikionanga like something like this injuries inaweka the content to be inappropriate, so I had to remove. Nilikuwa nimeweka that elastoplast nilitoa. So guys, I was injured a bit but I'm doing okay. So msishinde umeona kwenda vipi hapa nimefunga nimeumia sana. Hapana, sijaumia sana. It's because of the content sitaki kuonyesha hapo live inaweza leta some problem. So guys, I wanted to notify you like that my camera iliweza kuharibika. Na kuna wale wamekuwa wakiulizia like Levyne part iko wapi? Inawezekanaje kamera iliharibika? That's the reason as to why I think wameona that content iko so so sensitive. Na I had kuna wenye walikuwa nasema like niliona like nikileta ita some of you wata feel vibaya, but due to the hiyo pressure like part 2 iko wapi, I had to bring it. So that part I think umeiona, maleta that part. So huyo msee after kuulizwa about the ID, msee alikasirika akatoa that nini chupa yenye ilikuwa kwa meza akapasua. So after kupasua alikuwa na threaten kwamba alikuwa anataka kuweza kutudunga. So guys, hata kama ni wewe ikifikia place kama that huwezi feel poa. Na aliharibu the camera. So for now I rent the camera na komboesha the camera, and you know it may be so so expensive the camera kukomboa, about per day ina take about 500 to 1K shillings, na ina depend the type of the content unaweza kutaka kufanya. So mi huwa na rent, na for now I'm renting it, na it is so expensive guys, mnaelewa. My camera iliharibika na I've been trying kuchukua kwa fundi so that I can make it, na nimepata kwamba it is very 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 expensive. They're asking about 20,000 kuunda kamera, na mnaelewa that 20,000 ni ngumu kupatikana. So guys, I'm stranded. Mkisikia nikilia hapa, I'm so so stranded and don't know what to do. The camera iliharibika. I think kama watch that video mliona that camera, huyu msee wa camera alifanya a mistake. As you know, Brighton alikuwa msick na ako msick still, so singeweza kuenda, amekuwa akiniholdia kamera ama Moha. So Moha was with me at the interview, so it was hard Kwamba yeye angeenda huko. So Mohan nilikuwa nataka nisaidie ku hold the camera, but hainge make anisaidia ku hold the interview. So nilitafuta mtu ambaye alikuwa amateur, was not sure about what's happening, like hakuwa anajua, hayuko professional to know that when you're handling a camera in an interview na like an interview like a loyalty test, ufai kukaribia the people you're doing the loyalty test with. So this guy alikaribia na that's the mistake he did. So the guy targeted the camera, akagonga the camera, ikaanguka chini and it's ikaacha kurecord. So fortunately the guy had a phone na there was another guy mwenye alikuwa in the room, so he had a phone, so he had to record everything that happened na irekodiwa. Na actually we took the fingerprints, huyo jamaa kwa amejicover, na we took it to the police station so that ikanaweza fanyiwa the scanning na kila kitu na fingerprint detection na dusting, kila kitu, so that everything inajulikana. So guys, I think some of wenye walikuwa wakiulizia then part 2 iko wapi, tunashindwa what's happening, part 2 iko wapi, kama inaweza haribika, part 2 ndio hiyo. I think umeiona. For now you are sure. I think for now the pressure that you are showing me about mbio mbio, like iko wapi part 2, part 2 iko wapi, part 2 iko wapi, ndio hiyo. Anajua iko sensitive na iko like humiliative. That's why sikuwa nataka kuupload, but due to the pressure I had to upload. Juu ni kitu mbaya iliniuma, na maybe that's why I was avoiding kuiweka hapo juu wasee watafeel vibaya na kuna wenye walikuwa wakifeel vibaya, so I had to put it there so that unaweza iangalia, you can see what happened, the reason as to why. So guys, I've been through a lot. Me and for friends tumekuwa through a lot. Na we are hoping like everything itakuwa poa, everything itarudi poa, everything ita happen poa. So I had to do it. I had to show you what happened in part 2. Nilirukanga part 2 nikawaletea part 3 kwa explain on what happened, but people didn't take it that well. They were asking like part 2 iko wapi? Unasema kamera yako imeharibiwa, imeharibika kivipi? So I had to show you. Nimeshow that part. Kama umeona hapo, umeona the camera ilikuwa destroyed, ikaharibika. For now guys, I'm passing through a lot. I have to hire a camera at approximately 500 to 800 to 1000. So ina depend at different places penye na hire. So in case just like hamtaona my content kikuja hapo, kindly msikuwe na ubaya, msikuwe like Levyne amekuwa dormant, Levyne ameweza kufanya nini, na I don't know what may happen to me, but I'm praying and hoping for the best kwamba everything itakuwa normal and what's happening to me itakuwa vipi. So kuna wenye walikuwa wakiuliza like mbona nisihame kutoka hapa. So guys, I've been trying kuhama hata saa hii, by the way guys, nimelock mlango. Yeah, nimefunga mlango and make sure kwamba the house is locked. The house is locked. Yeah. Nikilock nimeingia sasa hivi, nimeingia hivi kwa nyumba, nimefunga, nimeensure kwamba nimefunga ni ya juu na ya chini. Na I've not been staying in this house. I went to my friend's house. Na mnaelewa kwenda kwa friend's house, mnaelewa venye kunakuanga. Kuna about the food, na if you are not providing everything, na kutoa hapo inakuwa very very hard. So I was at a friend's house. Nimekuwa nikispend the time juu nimekuwa nikiogopa. My phone iliweza kuharibika, the screen na kila kitu. I've not been able kutengeneza. So inasumbua sometimes, ina hang sometimes, inakuwa poa. Like for now imenisaidia, I'm recording here, but it is at a bad condition. I have to make it. Na kumake it ni very much high money. So I'm hoping kwamba God hapo ata intervene, ataingilia katikati na everything itakuwa poa. So this thing yenye mnaona nimeweka hapa, nimekuwa like, so this thing like mnaona nimeweka hapa, I've been crossing like nimefunga hivi so that the isikuwa sensitive. Unajua YouTube ina restrict kwamba mtu akiwa ameumia sana ndio expose kwa camera, kuna some features zenye ina restrict. So I have to do this. I was not able, kuna nini nilikuwa nimeweka hapa but nilitoa due to the nini kukauke, juu niliona kukauki, so I had to put it in, lakini kama kadogo, so mshindwe kwenda vipi. So I'm good guys, msikuwe worried, msikuwe worried, keep praying, everything itakuwa poa. Na I know like mtu akienda kufaulu lazima upitie, ukienda kufaulu lazima upitie. So everything is not easy, everything guys is not easy. Kwa hii earth you have to struggle, you have to struggle ndo umake through. Like ukidhani everything itakuja like na silver plate ufanye kila kitu hivyo ni hard. Yeah, so I'm trying as possible kwamba nitatoka kwa hii nyumba, na the problem I'm having is about the rent ya kulipa nyumba itakuwa shida, cause the business that I was doing, it was It was doing that not that good, but I was doing, at least I was having something, but the thing that I was using na nilionyesha a video, a trolley iliweza kuibiwa. So guys, I'm so blank. I don't know like naanzia wapi, naanzia vipi na naelekea wapi, but I know everything itakuwa poa, everything itakuwa fiti na njia zitafunguka. I'll find something to do, though sijapata anything to do, but I know everything itakuwa poa and something itajitokeza what I'll do na itanisukuma. So guys, it has not been an easy thing. Haijakuwa easy, imekuwa ngumu, everything imekuwa hard, but I pray kwamba everything itakuwa poa. Guys, na feel vibaya venye I have to jikaza myself kwamba siwezi. So guys, I'm sorry about that. I'm sorry about that. I'm sorry about that. So guys, hiyo inauma. Ikifikia like place kama hii inauma. Inauma. So mimi ni mwanaume, lazima nijikaze. I know everything hard, lakini lazima nijikaze. I won't give up guys. Sita give up. Sita give up guys. I won't give up. I know everything imekuwa poa. Kuna wale wangekuwa wamesha give up and everything. I know na risk my life kuiweka hata very. So guys, thank you, thank you. Kwa kuja kutoa like wakisema wakinipatia na advice, thank you so much. May God bless you. May God keep on blessing you kwa the advice mlikuwa wakitoa, na nashukuru sana. So guys, I think kwenye kwa like wakiulizia, they were not believing on what's happening. Somebody alikuja akiniambia like hakuwa anaamini, I was feeling not good. Nilikuwa na feel tu vibaya, but naelewa. I know some mtu anaweza kosa kuelewa because the episode iliisha na I was avoiding kwa show this part cause si part mzuri, ni kitu inauma. So I was avoiding that so that mtu asifeel vibaya. So I think kama umefika kuona that part, nimewekea hapo, you've seen that, na I hope like everything itaenda poa na nitatoka hapa. So this house nifunga kutoka juu hadi chini and make sure kwamba sitoki nje, na nikifika hapa natoka na kila kitu. So guys, thank you for those who've been doing this. Nazidi kuombea kwamba you can change and stop doing this. This is not a good thing kwa vijana. Sisi kama wadogo tunajaribu kujiendeleza and through this online thing, na mnajaribu jina mnaharibu, mnajaribu kutuleta chini na so guys, thank you. I don't know what I'm saying, but thank you, thank you, thank you guys, thank you.
Nakwambia uniache. Ona ufala ah. Nakwambia uniache bana. Nakwambia uniache. Nini unaendelea hapa hivi? Nini wewe? Unakuja kutishia watu, acha ujinga bana.
Pranks.
Ona kamera bana.
Mko na ujinga ID yangu mnataka ya nini wala?
Hebu ona kila kitu.
Nyinyi wasee mko na upuzi.
Ah, wewe unakuanga aje bana?
Nini mbaya na wewe?
Kwanza mzee anikaribia ona hivi.
Ona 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 hadi kamera bana.
Sio kwamba nini hapa, nini mbaya? Nini mbaya?
Acha upuzi nyinyi walai.
Ah, wewe ishia bana.
Wacha upuzi.
Unakuja bana.
Na nini mbaya? Nini?
Mnaniibia nini tena?
Nini? Nini?
Wacha.
What?
Bwana upuzi nyinyi. Kaa hapo bana. Mzee anifuate uone.
Nini?
Bro, tulia hapo.
Moa.
Neighbor, Deno. Neighbor. Ay, amefunga wale, amefunga.
Amenigonga vibaya mazee.
Cheki.
Chunga hizi machupa.
Si unifungulie hapa bana.
Ai ai.
Ai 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 ai.
Hizo machupa ziweke vizuri kati ya
Cheki, Mwaniki.
kuja kuja kwanza, kamera yako imepasuka bro.
Ai ai. Sasa hapo utafunguliwa saa ngapi?
Bro ameniumiza.
Cheki.
Nimetoka damu sana.
Si umkimbize bana, sasa unakaa hapa hivi aje cheki.
Amefunga kutoka nje.
Tumfuatilie bana. Cheki.
Amefunga.
Mwaniki. Mwaniki. Oya. Mwaniki. Oya.
Toa hizo machupa kwanza hapo zinaweza kata mtu. Unajua mnaweza cheza hivyo na ziwakata.
Mwaniki.
Unaona msanii kama alikuwa ametumwa.
Mwaniki. Cheki. Ah.
Zitoa hapo zipanguze guys.
Bro, chunga chunga hizo machupa.
Wallahi cheki wallahi machupa wallahi msee amekuja akafungua wallahi cheki venye amefanya.
Kuna msanii umekutana akienda kwenda hapo.
Eh? Ako wapi?
Yuko nje.
Tumfuate bana. Twende twende twende.
Cheki, chunga hizo machupa. Bro, kuja kuja tumfuate kwenda huko. Oh, kimbia.
Ako uja umuoni?
Kimbia basi. Nimeshakuona mtu lakini hapana.
Hebu angalia kama.
Hivi ni refu hadi sasa nitakuwa niumiza vibaya.
Kimbia kwa gate.
Huyo yuko. Yule nani kama ameingia na amesaidia kwa watu tunaenda hivi.
Nani?
Sasa shaonekana hapa.